Katika pitapita zangu za ujasiriamali na miaka yangu yote ya kuwasaidia watu namna ya kuwa na uchumi imara, namna ya kuwa na mtazamo chanya, nimegundua kwamba mwanamke ni mtu special na mwanamke ana nguvu na mwanamke anaweza. Lakini bahati mbaya ni kwamba jamii imekwenda kinyume. Inavyofikiria kuhusu mwanamke inamuona kama mtu mdhaifu ambaye lazima awezeshwe pesa, mtaji ili aweze. Sijasema kwamba mtaji ni kitu kibaya. Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu katika lugha za wanawake wengi, ukienda kuongea naye, tatizo kubwa ambalo linamsumbua ni mtaji. Na huo ni mtazamo ambao wamejengewa na taasisi mbalimbali za serikali, kwa sababu wanavyokuwa wanasikia kwa watu wengine, anasema mtaji, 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 mtaji. Kwa ukienda kwa mwanamke yoyote yule, atakwambia shida ni mtaji. Lakini kuna wanawake wengi ambao wanapata mitaji, wanaanzisha biashara, lakini hizo biashara haziendi mbali, hazifiki sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ambayo inatakiwa mwanamke aweze kurekebisha ni kwenye mtazamo wake. Mtazamo, mindset, namna ambavyo anaamini, namna ambavyo anayachukulia mambo, namna ambavyo anatatua changamoto zake, namna ambavyo anarespondi kwenye changamoto. Ukubwa wa mtu yeyote ndani yake ndio unadetermine au unaamua huyo mtu awe na mafanikio kiasi gani. Kwa hiyo ukitaka kumsaidia mwanamke, na leo ni siku ya wanawake, nawaambia ukweli kwamba lazima uwe tayari mwanamke kubadilisha mtazamo wako kabla ya kufikiria kuhusu mtaji. Lazima uwe tayari kuchange mindset yako. Tunavyoongea kuhusu mindset ya mtazamo, ni namna ambavyo unajichukulia, namna ambavyo unaamini. Si umenielewa eh? Unajua mwanamke anapitia changamoto mbalimbali tofauti na mwanaume. Mwanamke akiachwa na mume wake akadivorce ni gumzo, inamsumbua, umenielewa eh? Akifiwa anaumia sana, umenielewa eh? Kwa ana changamoto nyingi, na hizo changamoto zinamhitaji mwanamke awe strong kiakili, awe strong kifikra. Umenipata eh? Na namna ambavyo unawaza wewe inategemea na mambo ambayo unajielimisha, vitu ambavyo unasikiliza, taarifa ambazo unazifuatilia, watu ambao unakaa nao, picha ambazo unaziangalia, maneno ambayo unayaongea. Kama ukiongea maneno hasi kuhusu wewe mwenyewe, unajitengenezea mtazamo negative na usitegemee kama utafanikiwa hata kama una mtaji. Kama unakaa na watu hasi, watu ambao waelekee sehemu yoyote, hawana malengo, ni wanawake wenzako ambao mnaongea umbea kila siku, usitegemee kama utafanikiwa. Umenielewa eh? Kama unasikiliza habari negative hasi kila siku, usitegemee kama utafanikiwa. Kwa hiyo tuambie wanawake ukweli kwamba pamoja na kwamba tumesikia propaganda nyingi za mitaji, lakini sehemu ambayo wanapaswa kubadilika ni kwenye mtazamo. Sehemu ambayo itawasaidia wao kuendelea na kufika mbali ni namna ambavyo wanaamini, namna ambavyo wanajichukulia. Bahati mbaya kuna wanawake wengi sana wanajidharau, wanajiona hawafai. Yaani wana historia ya nyuma inawaamulia maisha yao yaweje. Inawezekana alishawahi kuachwa, alishawahi kufanyiwa kitu kibaya, alishafanyiwa hivi. Mambo yote ambayo yamekutokea nyuma yametokea ili yakupe strength, yakupe nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo nakusihi mwanamke, siku hii ya leo, chagua kujenga mtazamo chanya. Ukisikia darasa lolote la mtazamo chanya, fuatilia. Sikiliza watu ambao wanaongea mtazamo chanya kama Misahari Mwijage, Joel Nanauka na watu wengine wengi sana ambao wanaongea kuhusu mtazamo chanya. Tafuta namna ambavyo unaweza ukabadilisha fikra zako. Huo mtaji ukija kwako ukakuta mtazamo wako hauko vizuri, huo mtaji hauwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa sababu level ya biashara yako ili ikue inategemea na ukuaji wako wewe. Na ukuaji wako wewe ni namna ambavyo unatatua changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika maisha yako, namna unavyoseti malengo yako. Umenielewa eh? Amini kama unaweza. Na kale kamsemo kana kusema kwamba eti mwanamke mpaka uwezeshwe. Uwezeshwe na nani? Kwa sababu 99% ya mafanikio ni wajibu wako wewe mwenyewe binafsi, sio wajibu wa mtu mwingine. Na kushauri soma kitabu kinaitwa Nguvu ya Mwanamke cha Joel Nanauka. Soma kitabu cha Timiza Malengo cha Nanauka. Soma kitabu cha Magic of Believing. Soma kitabu cha Think and Grow Rich. Tafuta watu ambao wanafikiria mtazamo chanya, wanaongea kuhusu mtazamo chanya na kujenga imani.
Tafuta watu namna hiyo, tafuta madarasa hayo ya watu ambao wanaongea mtazamo chanya, nikiwemo na mimi kwenye peji yangu ya Millionaire Mentor Ndobandola, unaweza ukaingia ukajifunza mtazamo chanya. Ukiweza kubadilisha mtazamo wako, umefanikiwa katika maisha. Mtaji unatakiwa kukuta mtu ambaye tayari mtazamo wake uko imara, mtazamo wake uko vizuri. Jenga mtazamo chanya. Leo ni siku ya wanawake. Huu ni ujumbe wangu kwa wanawake kwamba ukijenga mtazamo chanya katika maisha yako unafanikiwa, utavuta kila kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako, iwe ni mtaji, iwe ni nini. Hata kama unakopa mkopo wowote ule, ukiupata ukiwa na mtazamo chanya na ukabadilisha fikra zako na namna unavyojiamini wewe, maana yake ni kwamba wewe mwanamke unafanikiwa. Kitu cha kwanza ambacho mwanamke anatakiwa kubadilisha ni mtazamo wake. Karibu sana, Happy Women's Day.